King'olole ak Raila. Kimoe koik kasarya. Eiye, nacheng nambainyin sapirchi. Apirchi nguni Raila. Hello Raila. Habari ya huko Nairobi? Sisi tuko wazima hapa Resop. Saa hii niko kwa Urwo saa hii, lole asista kabilet. Ami Urwo, niko kwa Urwo saa hii. Asista inalal kabilet age. Inalal kabilet age hapa Resop. Imekuwa kitambo tukiongea. Imekuwa long time. Nilisikia ulikuwa umetoka huko Bitonin. Na nilisikia nimekuona ulifika poa. Kinemuke kazi inakuwa ngumu kabilet age. Unajua maisha ilikuwa ngumu kabilet age mpaka unajua kila kitu iliongezwa bei, kila kitu kabilet ni ngumu. Saa hii nilikuwa natoka kwa shamba nikarelax kwa Urwo. So nilikuwa nataka nakuambia, ya ground kwa Bomet, ground ni mbaya kabilet age. Ya ground sio mzuri kwa Bomet. Nimetafuta watu wa Azimio hakuna, hakuna, ni mimi na bakula mwingine wa huko Chebole. Ni sisi wawili. Ya ground ine, ya ground. Watu wawili tu kwa Azimio ni sisi, ni mimi na bakula mwingine. Hakuna watu wa Azimio. Ile kele ne, ile kelian. Unajua nilikuwa nimekuambia tufanye hivi lakini ulidelay kabisa kwa ile form nyingine. Kitu nataka tufanye saa hii, saa hii, saa hii. Ndio watu waingie kwa box. Tuweke box people. Kikokere ale tufanye hivi, enda ile kampuni ya Delight mkate. Ak ibesen makatinik, na ubesen makatinik, na ulete watu wakule na chai mkate asubuhi kila siku. Ndio watu waamini hiyo kazi yako. Na ile 6000 anzia wazee, hiyo inakuwa mzuri. Unajua ukianza boisionik watu wanakupigia kura. Lakini ukidelay kama ile siku, hakuna kura kabisa. Enda kampuni yoyote na ubesen na makatinik. Watu wakule na wakunywe na chai. Ingele kekere kele kayai boisionik. Lakini usipofanya, watu hakuna, watu wamekataa Azimio. Ni mimi tu na bakula mwingine. So fanya hivyo. Alafu pigia mimi simu. Ile ne? Eti nini? Uhuru afanye nini? Jeiso, Jeiso, Jeiso. Ile ng'o inye? Uhuru? Ala matokose. Ile ke? Jeiso, Jeiso,